Yangu naitwa Beatrice Robert, Mama Beatrice Mkoa Maua. Siku ya Alhamisi Robert aliamka, tukaachana, akaniambia anaenda Maua, lakini ni saa 1 ikienda, saa 12 hivi, saa 1 ikienda, nikasikia ati ameuawa. Sasa nikapata habari ameuawa na watu wa Ikana, amepigwa na mkuki. Sasa mimi nikashindwa kama aliamua kuenda huko na hakuwa ananiambia. Alikuwa sub area wa hii area hii ya Malaene. Na alikuwa hata mlinzi, kiongozi wa wachungaji wa ng'ombe na mbuzi huku. Mi nilisikia walikuwa anapeleka Kimathi Mwonyo kuangalia hiyo shamba, alikuwa anamuita ati waende kwa hiyo shamba ampeleke tu ili wasikizane na hao watu, awakatie shamba moja ili naye abaki na ingine. Hapana, mimi sikumuona. Sababu ile habari nilipata kulikuwa usiku, watu wakaniambia nisiteremke huko, sababu nilikuwa nataka kuteremka huko nimuone, sababu niliambiwa amekufa kwa njia na ameanguka kwa njia. Kulikuwa na mipango mingi sababu watoto wako shule, tulikuwa tunataka kuwashughulikia ili wasome, sababu hata fee ya shule haikuwa imelipwa yote. Alikuwa hiyo asubuhi alikuwa anaenda tu ili ashughulikie grade 8, sababu hakuwa amemlipia karo ya shule. Kuna vita huko sababu kuna vita huko walikuwa wanaenda watu nasikia watu wanajipanga ili watu wenye mashamba huko, wale wenye mashamba wanakutoka huko juu wakiwa wanateremka huko ili wasichukue mashamba yao. Wanasema ati mashamba ni yao. Alikuwa anasaidia watu sana. Wana watu walikuwa hata wanakuja hapa kumpea, yaani kuwakuja ili awashughulikie mambo mengi sana. Walikuwa hata wao wanampenda sana sababu hakuwa na ubaya na mtu yeyote.
Kwa majina ni Purity Kathambi Robert. Mimi ndiye first born hapa. Thursday saa 5. Nilimuuliza habari yake na habari ya wenye wako nyumbani, akaniambia yeye ako salama. Nikamwambia akirudi asalimie, akaniambia yuko home, alienda huko kushughulika sababu amezoea asubuhi kutoka mapema. Akaniambia yeye yuko nyumbani. Nikamwambia akirudi asalimie wenye wako nyumbani, na tukaachana hivyo tu. We loved our father sana, na hata alikuwa anatushughulikia zaidi. Hata saa hii nauliza who will play that role, alikuwa ana play. So sisi tunaomba usaidizi kama serikali tusaidie, tuendelee na masomo, tusome, tumalize. Kama mimi alikuwa ameniambia nitamaliza course yenye nafanya. So saa hii hata hii Monday leo ndio nilikuwa nimpigie simu nimwambie anipatie pesa ya kuregister exam. Sasa hii I am about, sijui nauliza nitaambia nani. Sasa saa hii mimi ni tunaomba tu usaidizi, na hata hao watu wenye wamemuua, sababu ameuawa bure, serikali waangalie sana, sababu hata huku tunakaa na hofu, tukilala usiku tunauliza wenye walimuua, sisi tuko wapi? Tu wajaribu kufuatilia hizo, ndio at least tukae na amani hapa.
Turari o au mzee no aratura aeta akauria bia kuria.
Baba kwithirie karikari na kwenda thirikari kuyera nontu baka.
Tula tutiina tutiithe thaa ii tukwaria olelia ndi bana bomuka indi itwerie ni ukumbika bwona.
Tunaweza pata picha?
Ti lazima.
Cukuru nthomaira Murera Secondary, ndi form 4, mbitite kubwithia kierio.
Mi naitwa Ndani Mwiti. Mimi ni mwenyeji hapo Kiutine Market, ni mkaaji wa hapo. Alipofika alikuwa ameitwa na watu wenye kudai shamba ni yake, shamba ni yao. Ilhali Morris Kimathi ako na title deed ya shamba yake ya eka 6. Watu wakaja, wakaivamia na wakasema ni yao. Sasa akaenda na area manager anaitwa Robert wa hilo eneo ili waongee walete amani, at least waondoke kwa shamba yao yake, ama ampee shamba eka 2. Wale watu kumbe walikuwa wamemwekea njama. Morris Kimathi hakuwa anajua lolote, alikuwa peacemaker na alikuwa anaenda wafuatilie mzozo huko wapi. Juu shamba haina vita yoyote, ni watu tu walivamia shamba yake. Nao wale watu wakageuka kuwa wanyama. Ndio sasa wakamwekelea mishale na area manager wakamwekelea mishale more than 15. Yale mashimo yako kwa mwili wa Robert, area manager. Wakamkatakata mikono na kumtoboa macho na kumweka ile sumu. Sasa wote wawili waliaga on the same time, on the same day. Robert alikuwa amedungwa mishale ya tumbo, ya bega, ya nyuma, ya mguu na hata ya jicho. Na alikuwa Robert amewekelewa kijiti kama ile ya fork jembe ya kichwa. Kichwa kilikuwa kimefura mpaka hapo. Alikuwa amekatwa mkono mmoja mara kama 10 na akawekwa sumu kali sana kwa mkono. Kwa hivyo Robert hakuweza kusurvive. Robert alikufia huko, na ndiko polisi walienda wakamwendea kitu saa 3 ya usiku.
My name is Elsie Kimathi. I'm his firstborn daughter. My dad was a peaceful man. My dad was a loving man. He was a man of the people. He was the sole breadwinner for our family. Like, he was just the best man you could ever ask for. He was always there for everyone, the whole community. I've not just lost my dad. We have lost a hero. We have lost a great person. So, all I want, we will not bury him until we get justice. If there is no justice, let him stay where he is. Because it's our land. He had the right to be there. Yeah. We're not just asking for justice for our dad. We want justice for everyone who has a land there, because it's not the first person who is getting hurt. The government has done nothing. They have not intervened. People are settling in our lands unauthorized. They don't have title deeds. We have our title deeds, but they are killing us.
And leaving us fatherless for things that are rightfully ours. So all I would ask the government, please give us justice. Let us get our lands back. Everyone in the land who is not an owner, let them be vacated.
Naitwa Martin Mugambi kutoka Igembe Central. Sisi kama wakaaji wa Igembe Central tumetamauswa na kifo cha kiongozi wetu Morris Kimathi, na hii shida haijaanza leo. Kuna watu wametoka kule Ukambani, kuna watu wametoka Tharaka, kuna watu waliingia wakagrab our land. Sisi kama wakaaji wa tuko na title deed, lakini tukijaribu kwenda kufanyia hiyo mashamba kazi, wanatupiga mishale. Kuna watu wengi wameuawa, hakuna sheria, hakuna hatua serikali imechukua, na sisi kama wakaaji tumefika kiwango ya kuweka sheria mikononi kama serikali haitachukua hatua ya haraka kuhakikisha sisi kama wakaaji na familia wamepata haki ya mauaji ya Morris Kimathi. Sasa sisi tulipewa ma title deed, lakini hizo title deed hazisaidii. Ni kwa sababu sisi tuko na title deed na kuna wale wakora wamevamia mashamba yetu, wanafanyia kazi mashamba yetu. Kwa hivyo hizo title deed hazisaidii chochote. Kwa hivyo, what I want to request the Minister of Interior, tukipewa kambi ya GSU pale, inaweza kutupatia usalama ndio tuweze kufanyia kazi mashamba yetu. Hiyo tu ndio inaweza kutusaidia kwa sababu hiyo area hakuna usalama kabisa. Hiyo upande ni kama hata serikali imeogopa hiyo watu wako na mishale, kwa sababu hao watu wanajulikana, hao watu kuna video clip imesambaa kwa mitandao, lakini hakuna hatua yoyote imechukuliwa na serikali. Hao watu wako hapo tu kwa mashamba, wanaendelea na shughuli zao kama kawaida, lakini hao serikali hakuna hatua wamechukua kuhakikisha hiyo watu wamekamatwa, ndio sisi kama wakaaji na familia tupate haki ya mwenye ameuliwa, na sio mmoja, sio wawili, sio watatu, sio 10, sio 20. Hiyo wakiuawa tu inanyamaziwa hivyo, wanaendelea kufanyia mashamba yetu kazi. Yeah.